Why do we have the book of Daniel? Ni kwa nini tuna kitabu cha Danieli? Kitabu cha Danieli ni jibu la swali. Wakati Danieli wamechukuliwa mateka na wanapelekwa mpaka Babylon, Danieli na marafiki zake wakiwa wamefungwa minyororo, wakipitia jangwani, mahali kuna jua linalowachoma, wanajiuliza swali, does God really care? Does God really care? Mungu anajali ya kwamba tunateseka hivi? Does he care? Mungu is he still in control ya historia ya dunia? Is he still on the throne? Na Mungu akawajibu. Kitabu cha Danieli tutakapokuwa tunakisoma kitakuwa ni jibu ya swali ambao Danieli anajiuliza pamoja na wenzie wakati wanasafiri kwenda mbali na kwao, wakikumbuka vile walivyoona kanisa hekalo limeweza kutekwa, walipoangalia na kujua vile kuta zilibomolewa, wazazi wao wakiuawa, na wanajua wao ni wana wa Mungu aliye juu, na huyu ni mtu ambaye ni Muyunani, huyu ambaye ni mfalme Nebukadneza ambao ushindi umepatikana kwake. Je, sisi bado ni wana wa Mungu? Are we still under your care? Na Mungu wa mbinguni atajibu Danieli ya kwamba mlipotekwa sikubaki Yerusalemu, nilienda nanyi mpaka Babeli. Bwana asifiwe. Na watakuja kuelewa ya kwamba Mungu hakubaki kule Yerusalemu wakati Danieli atajikuta katika tundu la simba na amkuta malaika akija kwa simba kuwafunga midomo. Atakuja kugundua ya kwamba Mungu wa mbinguni hakubaki Yerusalemu wakati watakaporushwa katika tanuru la moto na wakiingia motoni wamkuta Yesu Kristo kwa moto wa Babeli. Bwana asifiwe. Mungu anajibu Danieli na watu wa Mungu leo ya kwamba kitabu cha Danieli ni cha wale waliodhoofika, ni cha wale wanaolia, ni cha wale wanaohuzunika, wale watakaosimama na kusema na Daudi, hata kama ninapitia katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu wewe uko pamoja nami. Mungu ametupatia kitabu cha Danieli ili tuelewe ya kwamba even though we are far from home, God is closer to us like he was at home. Hata kama tuko mbali na nyumba zetu, Mungu ako karibu na sisi. Mungu anakuzungumzia leo, ewe unayenisikiza hapa na wewe ulio katika hizo vituo au unaniangalia katika mtandao wote ule, nataka nikuambie ya kwamba sijui unapitia gani, sijui ni mambo gani unayopitia, but I'm here to tell you ya kwamba Mungu ako nawe katika hayo matatizo. Wakati unapotafuta kazi na uchumi umezoroteka, watoto hawana chakula na umeumia katika maisha haya, I came all the way to tell you that God is with you where you are. Hayuko mbali. Sijui ni nani ninayemzungumzia, but I know nazungumzia mtu ambaye ana changamoto. Yawezekana ni wewe una changamoto na unaona kama shetani anaishi kwako. Ukiangalia maisha yako vile uliolewa na mipango uliyokuwa mikubwa, unaona yale unapitia huko upitia hayo. Bwana yako aliacha kanisa, alianza kuwa mlevi na anakupiga, anakuchapa kila wakati. Amekufanya kama we ni mpira, unachezwa kila wakati. Upike unapikwa, unapigwa, usipike unapigwa, mpaka unajiuliza unafanya nini huko. You feel that like you lost. I want to speak to you tonight and tell you God is still in control. Bado Mungu wako tu. Sijui atakuokoa lini, lakini bado wako. Yaweza kuwa ya kwamba wewe mke wako ndiye anakusumbua, mke wako mpaka umepata vidonda vya tumbo, mke amekupatia maisha ngumu sana. But I came to tell you ya kwamba Mungu ako bado in control. Yawezekana watoto wako uliwalelea kanisani, uliwaleta kanisani, lakini ukiangalia walikuja walipokuwa teens wakaacha kanisa, hawana shughuli, na unalia kila wakati.
Umejaribu vyovyote vile, maombi, umepeana bulletin, unspoken prayers, but it seems like it is not working. Au unaombea wazazi wako vile walivyokuwa ukikua, they are not like that. Lakini unaangalia unaona vile mambo yamebadilika kwenu, hauelewi. Ukiangalia majirani, marafiki, ukiangalia maisha yako mwenyewe, unajiuliza maswali mengi sana, mbona unayapitia haya? Ni kwa nini unayapitia haya? Lakini kama vile Danieli alijiuliza hilo swali na Mungu akamjibu huyu Danieli, Mungu anajibu lako siku ya leo.